Danieli 3:21 inasema hivi, 3:11.
Iseme. Ehe.
Basi watu hao wakafungwa,
Watu hao Watu hao wakafungwa, si wamekataa kuinamia sanamu?
Ndiyo.
Watu hao wakafungwa,
hali wamevaa suruali zao,
hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao
na kanzu zao, na joho zao, na mavazi yao mengine.
Kwa hivyo wakafungwa. Ni nani yako tayari kufungwa sababu ya neno la Mungu? Hao walikubali kufungwa na wakarushwa kwa moto, lakini Mungu akaokoa. Kwa hivyo ujumbe ambao tunatoa hapa ama ujumbe ambao unatolewa na watu siku ya leo, kwa nini hawateswi? Kwa nini hawafungwi? Kwa nini wanakubalika? Niliona kakanisa na hapa chini kamekuwa na watu watatu, lakini wamecheza cheza cheza hapo wakiangusha watu. Saa hii kamejaa hivi mpaka kamekuwa kamepanuliwa, kamejaa. Kwa nini watu wanakubali hizo injili haraka hivyo, na watu wa zamani hawakuwa wanakubali hizo injili? Siku ya leo unataka kuniambia ndio Yesu? Ati Yesu amependa sana, watu wamependa Yesu sana, wanajaa kanisa kwa haraka. Nataka kuniambia ni Yesu amependa? Unakuta watu wengi hawaendi kama kanisa sababu wanampenda Yesu, wanaenda sababu ya mambo wanataka wafanyiwe. Kwa hivyo pasipo hayo mambo hawawezi kwenda kwa Yesu. Kwa hivyo Nebukadneza, ufalme wa kwanza, na ufalme huu ukaisha. Msomaji, Twende Danieli hiyo hiyo 2 mstari wa 39 inasema,
Ndiyo. Danieli 2 mstari wa 39 inasema hivi katika 2:39, na baada ya zamani, baada ya zamani zako,
2:39, baada ya zamani, baada ya zamani zako wewe Nebukadneza,
utainuka ufalme mwingine,
Oh, baada ya zamani zako kutainuka ufalme mwingine
mdogo kuliko wewe,
ufalme mdogo kuliko wewe,
kuliko wewe.
Alafu na ufalme mwingine sasa watatu, na watatu mwingine wa saba
na ufalme mwingine, watatu wa shaba, utakaoitawala dunia yote,
utakao utawala dunia yote, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana
na ufalme wa nne, utakuwa na nguvu, mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote,
wewe sikia, kwa maana chuma huvunja vitu
vitu vyote, na kuvishinda.
alafu Kwa hivyo chuma inavunjavunja vitu vyote na kushinda, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hivyo utawala wa kwanza wa Nebukadneza, utawala wa pili wa Medo-Persia. Wacha nitaje hivyo, ukitaka soma Danieli yote, sababu naona giza itaingia, hutaona ukiwa mbali. Ufalme wa pili wa Medo-Persia, na huu ufalme wa Medo-Persia ulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Dario, na mfalme alikuwa anaitwa Dario alisema aabudiwe siku 30. Hebu nisomee 6:7.
6:7 kitabu cha Danieli.
Ufalme wa pili naye, ufalme wa pili ni ufalme wa kuabudu. Wa kwanza ni wa kuabudisha sanamu, na ndio unaona hata siku ya leo watu wanaiba, watu wako na masanamu kwa kanisa. Si ukienda Catholic wako na masanamu?
Ndiyo.
Wako na masanamu ndani ya kanisa?
Ndiyo.
Mwanzilishi ni huyu Nebukadneza, alichukua masanamu yaweze kuabudiwa, na ndio unaona hata siku ya leo Wakatoliki wako na masanamu, hata na wengine wameanza kuweka masanamu wa SDA.
Sipire smart.
Wa SDA ambao ni wa General Conference pia hata wao wako na masanamu katika makao yao ya juu, wako na masanamu ambayo inaabudiwa katika dunia yote, wako na masanamu 10 wameweka masanamu 10 wameweka kwa kanisa, na hiyo masanamu ilianziwa na haya anaitwa Nebukadneza. Hakuna kanisa ya Mungu linakuwaga na masanamu. Umetoa wapi masanamu kwa kanisa? Haiko. Kwa hivyo Catholic knockout, si kanisa la Mungu. SDA General Conference knockout, si kanisa la Mungu, iko na masanamu.
Labda story.
Haya, soma Ufalme wa Pili.
Story. Nimesimama
Ufalme wa Pili.
Mwalimu, kuna kitabu ulikuwa umenipea nisome.
Ndio nasema 6:7.
6:7 inasema hivi, Mawaziri mawaziri wote wa ufalme, na manaibu, na maamiri, na madiwani, na maliwali wamefanya shauri pamoja,
Ufalme wa pili, mawaziri, mawaziri wote wa ufalme, na manaibu, na maamiri, na madiwani, wamefanya wote shauri pamoja
ili kuweka amri ya kimfalme,
ili kuweka amri ya kifalme kupiga marufuku ya kwamba mtu
na kupiga marufuku, ya kwamba mtu yeyote Atakayeomba dua kwa Mungu,
Wewe sikia, mtu yeyote asiombe dua kwa Mungu
kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30,
isipokuwa katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme,
ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Wewe. Kwa hivyo ufalme wa pili ukasema watu wakatoa kauli waabudu mfalme siku 30
30.
Wakatoa amri mfalme aweze kuabudiwa siku ngapi? 30, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hivyo uabudu wa watu, ufalme wa pili ukaleta watu
waabudiwe.
Siku ya leo watu wanaabudiwa.
Ndiyo.
Na hebu nikwambie, yule alikataa kuabudu Dario, Biblia inasema akarushwa katika tundu Kwa hivyo simba wakawekwa jaa, wakawekwa jaa kabisa, ili wakiwekwa jaa, akirushwa yule hata kubali kumwabudu mfalme, akiwekwa huko chini anakuliwa.
la simba.
Lakini Mungu anakuwaga na watu wake. Danieli akasema dunia yote ikamkubali kumsujudia mfalme Dario, lakini Danieli peke yake, Mungu haangalii wingi. Unajua, tungekuja hapa, watu wanakujaga wale wanadance, wanadance hivyo, wanadance, wanakuja hapa wakiwa wengi na wanaimba, wanadansi, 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 alafu wanaambia Bwana asifiwe, nani anataka kuokoka, alafu waombewe. Nani alikuambia kuokoka ni kuombewa? Nani alikuambia? Biblia inaonyesha watu wakaabudu Dario. Siku ya leo watu wanaabudiwa.
Ndiyo.
Msomaji,
Ndiyo mwalimu.
Dario akaabudiwa, si ndio?
Ndiyo.
Siku ya leo watu wamedanganywa, wanaabudu watu. Msomaji, enda kitabu cha Psalms,
Ndiyo mwalimu. Kitabu cha Zaburi,
Zaburi 111 mstari wa 9 inasema namna gani?
mstari wa 9, Inasema hivi:
Sikia, watu wanaabudiwa siku ya leo, watu wanaabudiwa siku ya leo katika madhehebu. Inasema
Zaburi 111 mstari wa 9,
111 mstari wa 9,
amewapelekea watu wake ukombozi,
amewapelekea watu wake ukombozi,
ameamuru agano lake liwe la milele,
ameamuru agano lake liwe la milele, jina lake
jina lake ni takatifu la kuogopwa, ni takatifu la kuogopwa, ni takatifu la kuogopwa.
jina lake jina lake Sasa soma hiyo hiyo na Kiingereza.
Inasema hivi: He sent redemption unto his people.
Inasema, He sent redemption unto his people.
He had commanded his covenant forever.
He had commanded his covenant forever.
Holy, and reverend, and reverend, and reverend is his name.
holy, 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 Kwa hivyo reverend ni nani?
Ni jina la Mungu.
Reverend ni nani?
Jina la Mungu.
Na Dario alikuwa anasema yeye ni Mungu aabudiwe, si ndio?
Ndiyo.
Dario akakataa, si ndio?
Ndiyo.
Siku ya leo kuna watu wanaabudiwa, wanajiita Mungu.
Mareverend wako wengi sana.
Kuna mareverend wanajiita Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Jina reverend si ni la Mungu?
Ni ya Mungu.
Siku ya leo kuna watu katika makanisa wanajiita reverend Na si ni kuabudiwa, wanaabudiwa.
na wanaabudiwa. Ndiyo.
Wanakuambia nimekubashiria siku ya leo, Pokea baraka, pokea makonteina kutoka China, na saa hiyo hata jugu hujawahi uza.
Pokea baraka.
Kwa hivyo kuna watu wanajiita mareverend, na ikiwa tunasema uongo, ikiwa tunasema uongo, na si mareverend, hapa kuna kanisa?
Ndiyo.
Si pande hiyo kuna kanisa?
Ndiyo.
Si hapa pande hiyo chini kuna kanisa?
Ndiyo.
Ikiwa kuna mtu ambao ni reverend anasikia tunasema uongo, jina reverend si jina la Mungu, akuja hapa athibitishe tunasema uongo, yeye si yeye anaabudiwa, ni Mungu. Aseme si yeye anaabudiwa. Na ndio unaona leo tunaenda kuchuna kuni sababu ya pasta wetu. Siku ya leo ni siku ya Pastors Day. Siku ya leo ni siku ya, unaona mambo kama hayo. Watu wameabudiwa watu na watu wanafanya vile watu hao wanataka. Msomaji, Ningetaka unisomee kitabu cha Mathayo.
Ndiyo. Kitabu cha Mathayo.
Mathayo ni 15:13. Watu wanaabudu mtu yeyote. Hakuna kanisa la Mungu ambalo liko na mtu anajiita reverend. Hiyo si kanisa la Mungu, hebu nikuambie. Hiyo ni duka, hiyo ni kioski ya huyo. Na wewe ambao unaabudiwa, unaenda huko kuabudu.
Wewe ni stoko ya yeye. Na ndio unaona makanisa siku ya leo, badala ya mtu aweke Biblia, achore Biblia, anachora yeye na mke wake, kibao kikubwa anaweka hapo. Alafu niambie hiyo ni kanisa ya Mungu? Si hata pale juu kuna kibao kimoja kimewekwa mama na bibi yake, si ndio?
Ndiyo, Bwana na bibi yake
Kwa nini hawachori Yesu? Kwa nini hawachori Yesu ama Biblia?
ni mareverend hao.
Asema si hata Ng'ang'a, si hata Ng'ang'a. Ng'ang'a yeye mwenyewe na ni nabii wa uongo, nabii wa uongo anasema hizo ni vioski na atazifunga. Si alisema hivyo?
Ndiyo,
Ati yule hata kubali mke wangu, hata mpea mke wangu heshima. Tuko nazo hizo vitu hapa. Huyo mtu nitamfukuza, si ndio?
ndiyo,
Walikuja na matuta na saa hii wametajirika, wamekula saka na sadaka, wametajirika, sasa wanaanza kumudharau. Yule hata kubali yeye na mke wake atafurushwa na hiyo kanisa
ifungwe.
sababu ni kiosk. Anasema mimi ndiye neno, anasema mimi ndiye
Ndiye neno, yeye ndiye Yesu mwenyewe.
Soma Yohana, sikia, na watu hawaelewi Biblia ina kwanza, wacha Yohana, hebu soma Mathayo 24:3.
Mathayo 24:3
Mathayo 24:3, na watu hawaelewi, watu hawaelewi 24:3.
inasema hivi, 24:3 kitabu cha Mathayo.
Si anasema mimi ndiye neno?
Ndiyo, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea faragha
Mathayo sema hata alipokuwa wakamwambia kwa faragha, wakisema wewe Yesu, Yesu, mambo haya ya mareverend, mambo haya ya maakibishop, mambo haya ya Baba Mtakatifu, tuambie yatakuwa lini?
wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ndiyo, nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Si waliuliza? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
na ya mwisho wa dunia?
Oh, dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia ni lini? Sasa sikia, dalili ya kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia ni lini? Aha.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni,
Yesu akajibu akawaambia, wewe, akawaambia angalie, angalieni.
angalieni, mtu asiwadanganye,
Oh, angalieni mtu asiwadagaa, angalieni mtu asiwadagaa.
asiwadanganye, asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Kwa nini? Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema
wakisema mimi ni Kristo, mimi ni Kristo.
mimi ni Kristo, si ndio?
Ndiyo,
Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo.
mimi ni Kristo.
Kwa hivyo kuna watu watajiitanisha na majina. Wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili na kuisha kwa dunia, kuna watu watajiita Kristo, si ndio?
Ndiyo,
Si tuko na Kristo wa Tongareni?
ndiyo,
Si tulikuwa na Jehova Wanyonyi?
ndiyo, ndiyo, yeye ndiye neno.
Na si tuko na Ng'ang'a? Anasema yeye ndiye neno. Neno ni nani? Yohana 10:1. Yohana 1:1.
Kitabu cha Yohana,
Neno ni nani? Sikia, na watu hawaelewi, hawaelewi tuko wakati wa mwisho. Yohana 1:1 inasema
Yohana 1:1 inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno,
hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno, naye neno, naye neno.
naye neno alikuwa Mungu, alikuwa Mungu, alikuwa Mungu, ni Mungu,
Kwa hivyo neno ni nani? Na yeye anasema mimi ni neno, na watu hawaelewi.
yeye ni neno.
Na wakati anasema kinyume na Mungu, ndio watu wanajaa huko, sababu wanatumia uchawi, wanatumia uchawi. Watu wamedanganywa. Si Biblia imesema atadanganya wengi?
Ndiyo,
Sasa ni watu wachache wako katika hizo madhehebu, Ng'ang'a, Kanyari, Wanjiru na wengineo, si manabii wa uongo?
wamejaa na Owuor mwenyewe, nabii mkuu,
Hata na Owuor, Owuor, nabii mkuu, ati ni nabii mkuu. Alafu anakula pesa ya kinyozi, hanyolewi ndevu, anafikiria kinyozi atakula wapi? Kwa hivyo Biblia inatuambia hivi, ati hao watu watabeba watu chungeni msidanganywe, sababu watu watakuja na kudanganya we.
watu wengi wengi,
Wakati wa mwisho watu wamedanganywa, woi, watu wamedanganywa. Sijui wewe umedanganywa na manabii wa uongo. Kwa hivyo ufalme wa pili wa mtu alikuwa anaitwa Dario akasema aabudiwe. Siku ya leo si tumeona watu wanaabudiwa?
Ndiyo,
Wacha tuone mwingine anaabudiwa. Yohana 10 na 7 mstari wa 11.
Yohana 17:11 inasema hivi, 17:11,
17:11 inasema inasema watu wanaabudiwa siku ya leo badala waabudu Mungu. Watu badala waabudu Mungu wanaabudu watu, wanaabudu watu, wanafagia barabara na omo ati mtu apitie, na hawafagilii Yesu, wanafagilia watu.
maajabu.
Maajabu. Soma
Yohana 17:11, wala mimi simo tena ulimwenguni,
17:11. Wala mimi simo tena ulimwenguni.
lakini hawa,
Yesu asema mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa
lakini hawa wamo ulimwenguni,
wanasikiliza, wamo ulimwengu,
wamo ulimwenguni,
Wale wanamkubali Yesu wako ulimwengu, ndiko tuko hapa.
ulimwenguni,
Halafu nami naja kwako, nami naja kwako.
nami naja kwako Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa,
Kwa jina la Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulio ni nani?
ulilonipa uwalinde hawa.
Huyo anaongea hapo, si ni Yesu?
Ndiyo
Anasema nimemaliza kazi duniani, anafanya summary kwa Mungu, anamwambia sasa naacha kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulio ni,
Baba Mtakatifu, ulilonipa uwalinde hawa.
kwa jina lako ulionipa, si ndio? Kwa hivyo Baba Mtakatifu ni Mungu, si ndio?
Ndiyo,
Alafu hilo jina la Baba Mtakatifu akampea Yesu, si ndio?
ndiyo,
Kwa jina lako ulio ni, hapana, hapo anasema wingi ama moja.
ulilonipa. Anasema mmoja,
Kwa jina lako ulio ni, si kwa jina lako uliotupa, si ndio?
ulionipa. Ndiyo
Kwa jina lako ulionipa. Kwa hivyo mtu ambao amepewa jina la Mungu ni Yesu peke yake. Kwa hivyo na Yesu ameitwa Baba Mtakatifu kwa jina lako ulio ni.
Baba Mtakatifu, ulionipa.
Kwa hivyo ukipata mtu mwingine anajiita Baba Mtakatifu ni wa uongo, si ndio?
Ndiyo,
Kwa jina lako ulionipa, si ni Yesu alipewa jina la Mungu na akapewa jina hilo Baba Mtakatifu.
ndiyo,
Kwa hivyo nikiita Yesu Baba Mtakatifu sijakosea, sababu hilo jina ni yeye amepewa na nani?
ndiyo, na Mungu.
Soma ya Ibrania 1:1 inasema, Waibrania 1:1
Waibrania 1:1, Waibrania 1:1 inasema,
1:1 inasema namna gani? Kwa jina Yesu anaweza itwa Mungu sababu hilo jina amepewa na baba yake. Kama mimi naitwa Joyfrey Doro Mwai, nimerithi jina Mwai kwa baba yangu sababu amenizaa. Kwa hivyo ukisema Mwai wewe huwezi angalia, lakini mimi nitaangalia ni nani huyo, sababu nimerithi hilo jina la baba yangu. Kwa hivyo naye Yesu alirithi jina la baba yake, alilirithi hilo jina. Kwa hivyo ukiita Yesu Mungu atasikia, lakini Yesu si Mungu yule anaitwa Mungu mmoja. Hakuna Mungu wawili. Yesu anatumia hilo jina la Mungu ambao ni baba yake, na tuelewane hapo. Yesu anatumia jina la baba yake kama vile mimi natumia jina la baba yangu Mwai, lakini mimi si Mwai. Kuna Mwai original ambao ndiye amenizaa. Kwa hivyo naye Mungu, kuna Mungu mmoja, hakuna Mungu wawili, na ako na mwanaye wa pekee, na sababu amezaliwa na huyo Mungu anatumia hilo jina la baba yake. Soma msomaji.
Waibrania 1:1, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
1:1. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu.
katika manabii
Oh, Mungu alisema katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana,
amesema na sisi katika amesema na sisi katika mwa.
katika mwana, katika mwana.
Kwa hivyo manabii aliongea nao kitambo, si ndio?
Ndiyo,
Lakini sisi anasema katika mwana, si ndio?
ndiyo.
Kwa hivyo wale wanalala wanaota wanasema nilionyeshwa. Kama mwingine alikuja kwangu akasema mimi nilikuja nilionyeshwa, sababu mimi na kijana yangu na mzee mwingine tulienda watatu Bible study. Tulipoingia akasema hata nilionyeshwa ubwa mbili na katoto kamoja kaubwa. Sasa ati hizo ubwa mbili ni sisi na huyo mtoto mwingine wetu, ati alionyeshwa. Kwa hivyo siku ya leo hakuna kuonyeshwa hayo mambo, ama sivyo? Biblia inasema, hebu rudia hiyo, rudia tena.
Inasema hivi, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana, katika mwana, katika mwana.
anasema na sisi katika, amesema na sisi katika. Kwa hivyo Owuoro ni wa uongo, Owuoro ni wa uongo, na nitamwekea hapa.
Akisema ili ujue ni wa uongo, akisema dunia itaisha tarehe ambayo haikuisha. Tuko na hizo shahidi hapa. Alisema ati dunia inaisha na hakuna mtu ajuae. Sasa huyo ni mtu wa uongo kabisa. Msomaji, ni nani anajua kuja kwa Yesu?
Ndiyo mwalimu.
Nani anajua? Sasa amefanya nibadilishe huyo uoro. Najua kuna mtu wa uoro wako hapa, akuja atuthibitishia uoro ni wa ukweli, ni wa uongo. Na waliambiwa watakuja manabii wa uongo.
Wa uongo.
Hebu tusomee Mathayo 24:36.
Mathayo 24.
36 ikiwa si 25.
Mathayo 24. Ndio, 24, 24.
Ufalme wa pili watu wanaabudu wa.
Inasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Inaiseme kwa maana hapana, 24:36 hakuna ajuae.
Oh, inasema hivi, inasema hivi katika Mathayo 24:36, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae,
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae,
hata malaika walio mbinguni
hata malaika walio mbinguni wala, Biblia inasema, si ndio?
wala mwana. Ndiyo, hakuna aijuae.
Hakuna ajua, lakini Owuor anasema hata anajua parapanda italia namna gani Yesu akikuja. Anajua saa, si alisema anakuja. Ikiwa Yesu hakukuja wakati huo, ni nabii wa uongo. Huyo ni nabii wa uongo, sababu alisema Yesu anakuja 2025 na Yesu hakukuja. Kwa hivyo ni nabii wa uongo. Hakuna nabii alionyeshwa na Mungu jambo na lisitendeke. Kwa hivyo ni nabii wa uongo huyo. Hata anasema nilionyeshwa vita ile iko Israeli na Iraki, akaonyeshwa mabomu ikirushwa, ati aliona mabomu. Tuko na hizo thibitisho, tutakuja na projekta tumuonyeshe. Akisema nimeonyeshwa 2005, ati ameonyeshwa ile vita inaendelea ya Israeli, ati alionyeshwa wale wanaitwa Iraq, ati wakirusha bomu ambayo imetengenezwa na kopa. Unaona bomu ikirushwa hivi, kuna kitu iko na hapa nyuma inaitwa, ati alionyesha imetengenezwa na kopa. Na tunapouliza watu wale wanatengeneza bomu, tuko na hizo vitu, wanasema haitengenezwi na kopa, na yeye Mungu wake anamuonyesha iko na na akaonyeshwa ati hizo bomu itarushwa bomu mbili ambazo ni za kinyuklia.
Na kopa.
Na ukisikia BBC ikitangaza inasema zilirushwa bomu 14. Kwa hiyo kwa nini anakosea? Na ni nabii wa Mungu anakosea kwa nini? Ama niweke huyo nabii? Huyo nabii ni nabii wa uongo. Sijui kama hiyo simu, hebu weka pale, ingie Bluetooth tusikie uongo wake. Weka pale tusikie. Tutasikia siku hiyo ingine, tutaona. Leo ni